Ya ndoa za wasanii wa muziki zinazovutia wadau wengi wa muziki duniani kote ni ndoa ya mwanamuziki Beyoncé Knowles na rapper Sean Carter maarufu Jay-Z. Lakini licha ya ndoa hiyo kuwa kivutio cha wengi, je, unafahamu kama Beyoncé hakutaka kuingia katika mahusiano na Jay-Z? Ngoja nikueleze. Awali Beyoncé hakuvutiwa na rapa huyo. Unajua sababu ni nini? Ni mashaka juu ya mwanaume huyo, maana alitaka kujihakikishia mtu sahihi anayetaka kuwa naye. Mapenzi bwana. Wakati Beyoncé alipokuwa na mashaka na Jay-Z, Jay-Z yeye bila kujua lililokuwa likimsibu Beyoncé akaanza kuvutiwa naye. Hiyo ilikuwa huko Mexico mnamo Machi mwaka 2000. Jay-Z aliliweka moyoni. Walipokutana mara ya pili katika tamasha huko New York mwaka 2001, hakuvumilia. Aliamua kuomba namba kisha akaendelea na shughuli zake. Unajua nini kiliendelea baada ya hapo? Jay-Z akaanza kwenda hewani, simu zikapigwa mara kwa mara, kitendo ambacho hakikumfurahisha Beyoncé kwa sababu hakuwa akivutiwa na Jay-Z. Mama wa Beyoncé, Tina Knowles, akagundua kitu kwa wawili hao, akamshauri binti yake ampe nafasi Jay-Z. Unajua kwa nini alimshauri hivyo binti yake? Aliona kitu cha tofauti kinachomfaa binti yake. Beyoncé akakubali kumpa muda Jay-Z, lakini huku akijua havutiwi naye. Ikawachukua mwaka mmoja na nusu kufahamiana vyema kabla ya kuamua kuingia rasmi katika mahusiano. Hapo sasa ndipo safari ya uhusiano wa wawili hao ulipoanzia. Ingawa wapo wanaoamini kwamba wawili hao waliingia katika mapenzi kwa siri baada ya kushirikiana pamoja kwenye wimbo wa Crazy in Love, na waliweka wazi mwaka 2004 walipotokea kwa pamoja kwenye tuzo za muziki wa video za MTV. Baada ya kuwa katika mahusiano kwa miaka 6, Aprili 4 mwaka 2008 walifunga ndoa kwa siri iliyohudhuriwa na wageni 40 tu wakiwemo wanafamilia. Unajua Beyoncé akiulizwa kwa sasa kuhusu Jay-Z anasemaje? Anasema amempata mwanaume sahihi anayefanya vyema majukumu yake, anamtunza vizuri na kumwongoza katika mambo yote. Beyoncé na Jay-Z kwa sasa wana watoto watatu ambao ni Blue Ivy mwenye miaka 8 na mapacha wawili wa miaka 3, Sir na Rumi. Na hivyo ndivyo safari ya kimapenzi ya Beyoncé na Jay-Z ilivyokuwa. Mimi ni Esther Takwa, usiache kusubscribe, kushare na kucomment kwenye channel yetu ya Daily News Digital. Hadi siku nyingine, asante na kwaheri kwa sasa.